Mm, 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 mm.
Konga nimeona hayo.
Oh, salamu alaikum Riyama.
Salamu,
Jamani, pole.
asante.
Oh, pole sana. Unaendeleaje lakini?
Sijambo.
Oh, jamani, ndo unaongea kwa shida hivyo. Pole sana ndugu yangu.
Kiasi.
Eh,
Niambie.
salama. Mimi Maimartha. Jum...
Nani mimi sikujue wewe mbea, wewe mbea mwenzangu, wewe mtu mzima mwenzangu sikujue wewe. Umeanza sauti ya chini.
We moyo umeuma, we mdomo umefanyaje we mtoto wewe?
Ah, hii ni mimi na knowledge. Sehemu ya baridi ikinipiga sana kwenye mdomo inapasuka hivi, au nikipaka nini lipstick kavu, alafu sehemu ya baridi basi, au nikiwa na homa.
Kwa hiyo ulipaka.
Kwa hiyo sasa hapo vimechanganyika hii.
Pole,
Sasa nimekuja kwenye kazi nilikuwa na nimepaka lipstick na baridi iko vizuri basi, niko Dodoma.
upone mpenzi, upone,
Amina, amina ndugu yangu, amina.
upone. He, umetutia wasi.
Ah, yani vinauma vinauma. Sasa siku nyingi havijaja hivi, vinakuja tu kiasi kidogo hivi. Hata ukiangalia fungu la kukosa my darling, utaona nina kama alama kwenye mdomo hivi, yani ndio niko hivi.
Ah, lakini naona sasa hivi vimezidi eh?
Sasa huwa vinatokea kama hivi mara moja moja, ndio maana nakwambia ikiwa baridi kali, yani hata homa vinatoka puani.
Sasa inabidi uwe unapaka mafuta ya mgando.
Huwezi amini, na tena mpaka na lip balm zangu, lakini sasa handbag iliyotia lip balm zile na ambapo ndio huwa napaka nikiwa diet, nimeiacha, nimekuja na handbag nyingine.
Pole mpenzi, mashabiki zako wana wasiwasi, wanasema ule mdomo wa Riyama itakuwaje na maneno yake eh?
Mwenzangu wengine wengine ananiambia nimechamba mwanga.
Eti kweli nasikia eti umemchamba mchawi.
Ah, wapi ndugu yangu. Simchambi mtu binadamu wa kawaida, nitamchamba mchawi? Mai wewe unanijua vizuri, usijitie pambani, unanijua vizuri dada yako, udugu wako.
Mm, mm, ndiyo.
Sina mambo hayo mimi, mambo hayo kwenye kazi.
Mm, kweli
Mimi na wewe hatuna tofauti. Mtu akikuchamba wewe pia binadamu anachamba,
kabisa, ndiyo.
au vipi? Eh? Lakini haja kuchamba, unaanzaje kumchamba mtu?
Eh,
Sio sawa, sio poa.
pole sana.
Basi waambie mashabiki zangu nawapenda na asante
Oh, tunakupenda pia.
pia kwa kujali. Nawe pia nakushukuru ndugu kwa kujali. Haya vinaniuma, vinakaza sana, lakini wasishtuke, ni hali ambayo nimeizoea. Ikiwa sehemu ya baridi sana, au nikipaka sehemu ya lipstick, au nikishikwa na homa. Kwa hiyo yani nimezoea vingi vitu. Kwa kifupi, kama nina allergy.
Oh, pole sana.
Wasihisi surgery bure. Na tena jamani, surgery na umri jamani,
Sajari za lipsi.
na umri ndugu, kameta imefanyia mdomo.
He, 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 he. He, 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 he. He. Moja kati ya video ambayo wanawake wengi wamekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ni ya kuhusiana na Riyama. Kuumwa mdomo. Jamani, Riyama anaumwa mdomo. Maneno ni mengi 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 jamani, lakini fahamuni tu Riyama anaumwa mdomo, na mwenye maskini anasema unamuuma. Jamani, Mungu ana mitihani hivi kweli. Kwa nini asiumwe kidole, aende kuumwa mdomo tena? Huo huo ndo ambao unampatia riski. Mwenyezi Mungu punguza mitihani kwa waja wako. Riyama, lakini kuna misa saa 9 usiku unaamka unasali na Mrs. Tony Kapola. Wewe unaamka na wewe unasali, maana mitihani ni mingi mwenzangu. Na kwa nini usiumwe kiuno, usiumwe kidole, ukaumwe mdomo?
Sali mama, sali, sali. Kwa Mungu hakuna kubwa. Riyama mwenzangu nimempata. Kazungumza na MAI TV, anaongea kwa shida, anaongea kwa shida se. Nimetamani hata achambe kidogo, lakini nimeona kabisa hawezi.